Anasema Amir Mu'minina katika riwaya hiyo hiyo, inna Allaha kallafa takhayyuran, Mwenyezi Mungu amewapa amri watu kutenda mambo kwa takhayyuran, takhyiran, kwa khiari bwana. Amekwambia ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula, au ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na hii ni amri ya khiari, Mwenyezi Mungu halazimishi kwamba lazima wewe ufanye hivyo. Takhayyuran au takhyiran, amemkhiarisha mwanadamu. Wanaha tahdhiran, na amekataa kwa ajili ya kuwahadharisha watu na adhabu. Hakuwatenza nguvu katika jambo lolote, kwa sababu amesema la ikraha fi din kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy wa ata ala al-qalili kathira, na akatoa kwa jambo dogo lilifanya wewe akakupa kingi. Kwa mfano, man jaa bil hasanati falahu ashara amthaluha, aliyekuja na jambo moja jema jema atapewa 10 mfano wake. Kwa hivyo ratio hapo ni 1:10 kama wanavyosema wazungu, kwamba wewe unafanya jambo moja unapewa 10. Kwa hivyo hayo ndio malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yu'sa maghluban, na Mwenyezi Mungu hakuasiwa, hakupingwa. Naona hakuwa mtu hamuasi Mwenyezi Mungu kwa kuwa amemtenza nguvu Mwenyezi Mungu. Hapana, anaweza yeye, walau shina la masakhnahum ala makanatihim, kama alivyosema, tungetaka basi tungewahilikisha tukawaangamiza pale pale walipo wanapotenda maasi. Na kwa hivyo unapofanya maasi usidhani kwamba umemshinda Mwenyezi Mungu na umemteza nguvu Mwenyezi Mungu. Na walam yu'sa maghluban, la walam yuta mukraha, na hakutiiwa Mwenyezi Mungu kwa kukirishwa kwamba wewe unasali kwa hivyo umemtenza nguvu Mwenyezi Mungu. Anaweza akakuondoa wakati pia unamtii. Walam yamliku mufawwadhan, na hakumiliki kwa sababu ame mufawwadhan, kwamba amekuachia tu hivi hivi. Hapana. Walam yakhluqu samawati wal arda ma bainahuma batilan, na hakuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake batila, kwa mchezo mchezo tu hivi. Alikuwa na hadaf. Walam yab'ath an-nabiyina mubashirina wa mundhirina abatha, na hakupeleka mitume ambao ni mubashirina, wenye kubashiria kheri, wa mundhirina, na wenye kuonya, abatha, kwa kuwa hakuna, hana lengo, ni mchezo mchezo tu. Hapana. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivyo mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni kwa ajili ya mchezo mchezo tu hivi bila lengo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za waliokufuru, sio itikadi za Waislamu. Fawailun, Imam Amir Mu'minin anamalizia riwaya hii, fawailun lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliokufuru kutokana na moto wa Jahannam. Riwaya hiyo iko katika Nahjul Balagha kwenye sherehe ya Muhammad Abdo, juzuu ya pili ukurasa wa 167, na kitabu Al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 155, pia katika kitabu cha Al-Biharul Anwar juzuu ya 4 ukurasa wa 97. Pia ameirawi Sheikh Saduq katika Uyuni al-Akhbar ar-Ridha biiddati turuq mukhtalifa, kwa njia nyingi tu. Hivyo ndivyo anavyosema Amiri al-Mu'minina alayhi salam juu ya maana ya qadhaa na qadar. Inshallah sasa tukirudi juu ya swala hili la qadhaa na qadar fil Qur'ani wal hadith, tutaangalia namna gani Qur'ani na hadithi zinavyozungumzia swala hili la al-qadhaa wal qadar. Naam, imekuja katika qadhaa na qadar katika aya nyingi sana na katika hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam wa ahla baitihi tahirin taibin. Naam, ama aya iliyokuja kuzungumzia ni aya ya Surat al-Hadid kama sikosei, aya ya 22 inasema, ma asaba min musibatun fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Hakika ma asaba min musibatin, haugongi msiba wowote katika ardhi, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qablu, unakuwa katika kitabu kabla ya anabraha, kabla ya kudhihirisha kwa watu au kwa ulimwengu. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika hayo Mwenyezi Mungu ni mepesi. Fa inna hadhihi alaya tasrahu bitasjili alhawadithi kulliha qabla huduthiha, aya hii yaonesha kwamba vitu vyote kabla ya kutokea huwa vimeshasajiliwa katika hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu. Amma ma huwa hadha alkitab, nini maana ya kitabu hiki kilichoelezwa katika Surat Al-Hadid? Ahuwa alqalamu, je, ni kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mtume anasema awwal man khalaqa Allahu wal qalamu, kitu cha kwanza kuumbwa kilikuwa ni kalamu. Mwenyezi Mungu akaiambia uktub fakataba, ikaandika. Ama lawh almahfudh, au hichi kitabu ni lawh almahfudh. Qur'ani hii ya Majid, innahu laqur'anun majid fi lawhin mahfudh, iko katika ubao uliohifadhiwa. Am ghairu dhalika, tutakuja kuangalia kama kuna kitu chengine inshallah huko mbele. Ama hadithi za maimamu za Mtume tulizozungumzia juu ya qadha na qadar ni hadithi ile ambayo ni mashuhuri, inasema man zaama anna alkhaira wa shar, yoyote ambaye anadhani kwamba kheri na shari bighairi mashiati llahi, zinatokea bila ya mashiati llahi, bila ya mautashi, bila ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad akhraja Allah min sultanihi, amemtoa huyo, atakuwa amemtoa Mwenyezi Mungu kwenye ufalme wake. Waman zaama anna almaasiya, kwa anayedhania yote kwamba maasi bighairi quwwatin, yanatokea bila ya nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwili wako, faqad kadhaba ala Allahi, amemsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Hadithi hiyo inapatikana katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 158 kuonesha kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu, lahu mulku samawati wal ardi, yeye ndiye mwenye ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini. Ndio wakati tunasema wala ushina la masakhnahum ala makanatihim, tungetaka tungewaondoa kabisa tukawaangamiza. Kwa maana kwamba wewe ni mukhtar, unapotaka kufanya maasi Mwenyezi Mungu anakupa utashi wako, usije ukasema kwamba hukupewa ulichokuwa unataka, ingawa amekwambia usifanye hiki, fanya kile, usifanye hiki. Naam, hiyo ndio maana yake. Ama ukisema kwamba umefanya kila kitu kwa nguvu zako, ina maana ushamtoa Mwenyezi Mungu katika ufalme wake, kwamba na wewe una sehemu ya ufalme wa ulimwengu huu. Naam. Ama katika hadithi za ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa ziko nyingi pia katika swala hili. Kwa mfano katika Taji Jami' lil Usul juzuu ya kwanza ukurasa wa 35 kuna riwaya inayosema kwamba inna Allah amara alqalama, hakika Mwenyezi Mungu aliamrisha kalamu, fakataba, ikaandika, uktub makadira kulla shay, akaiambia andika makadirio ya kila jambo, hata taqumu saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Na katika riwaya nyingine, la yu'min abdu, haamini mja, hata yu'min bil qadari, mpaka aamini qadari khairihi wa sharrihi, iliyokuwa khairi au shari. Na hii kheri na shari ni kwa mwanadamu mwenyewe ndiye anaona kwamba hii ni kheri na hii ni shari, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu haimuathiri kheri wala haimuathiri shari, kwa sababu hakuna kitu hicho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaiangalia hiyo riwaya ambayo iko katika Taji Jami al-Usul juzuu ya kwanza ukurasa wa 35. Walakum minni jazili shukr, wassalamu alaikum.